Kwa nini jezi zivuje siku mbili kabla ya uzinduzi? Maneno yamekuwa ni mengi sana.
Familia anatoka nje, ujue basi anayefanya hivyo au anayevujisha ni mwanafamilia mwenyewe.
Ulikuwa ni muda sahihi wa Kibabage kwenda ndani ya Singida?
Ni muda sahihi sana Kibabage, kwa sababu karudi ambapo alitoka.
Yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa mwanamichezo mwenzangu ndani ya Sports Recap ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini leo nipo na Captain Joachim Mushi ambaye atakuhakikishia wewe mtazamaji wa FGA TV unapata madini yote ambayo unahitaji kuyafahamu. Na leo katika anga za kitaifa zaidi tutaenda kupita na taarifa ya klabu ya Simba. Tunavyojua imezindua jezi zao, lakini maneno yanasemwa ni mengi. Kwa nini jezi zivuje kabla ya wakati ama kabla ya kutambulishwa? Tatizo liko wapi kwenye management ya Simba? Tutaenda kuangazia kwa namna hiyo, lakini tutapita na taarifa ya Kibabage kujiunga ndani ya Singida Black Stars. Salia nasi, tunarejea muda si mrefu. Tunaenda kuangazia taarifa ya klabu ya Simba. Sawa, ni siku ya pili sasa tangu kuzinduliwa kwa jezi zao na mapokeo yamekuwa ni makubwa, Joachim Mushi.
Naam.
Lakini watu wanaongelea, wanazungumza kwa nini jezi zivuje siku mbili kabla ya uzinduzi. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Kabla tujaanza, habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Utokako?
Mungu ni mwema, nimewacha huko wazima. Namshukuru Mungu.
Wazima, familia.
Wako familia ni nzima.
Sawa, tukianza na taarifa ya Simba kuzindua kwa jezi, tumeziona jezi, lakini kubwa ambalo linaongelewa mpaka sasa hivi ni siku ya pili sasa hivi tunaiongea hii jezi imezinduliwa, mapokeo tumeyaona ni makubwa, lakini tatizo ni kuvuja kwa jezi kabla ya wakati.
Naam. Yeah. Sahihi. Sahihi.
Maneno yamekuwa ni mengi, ni msimu wa tatu unaenda, Simba jezi zao zinavuja kabla hata hawajazitambulisha.
Sahihi.
Shida inakuwa wapi Joachim Mushi kwenye usimamizi wa wenyewe ndani kwa ndani uongozi, ama tatizo linakuwa wapi kwenye kuvuja kwa jezi?
Yani kwa hili siku zote ukiona mambo ya familia yanatoka nje, ujue basi anayefanya hivyo au anayevujisha ni mwanafamilia mwenyewe. Kwa hiyo kwa hili ama kwa hichi ambacho kinawakuta Simba ni wao wenyewe ndani ya uongozi. Yaani wao kwa wao wanageukana, naweza nikasema. Kwa maana gani? Zilitoka jezi tuliziona mtandaoni na tukamsikia Ahmed Ally akatoka nje akasema sio jezi zetu.
Akakana ya.
Yani kwamba sijui ile jezi wameitoa wapi. Lakini baada ya siku mbili kitu ambacho kimekuja kuonekana ama kitu ambacho kimekuja kutambulishwa ni ile ile jezi ambayo ilionekana kwenye mitandao kama imevuja. Sasa hapa Simba wao kama wao wanabidi wakae viongozi wale wa ndani. Na hapa tunazungumzia wale viongozi wa ndani kwa sababu wewe tu winga wa Kariakoo huwezi kuvujisha ile jezi kwa sababu hujui imefika saa ngapi, hujui inapatikana wapi, umeona?
Yes.
Kwa hiyo ndani ya uongozi wa Simba wao kama wao wenyewe kuna shida, wanabidi wajiangalie watu wanakosea, kwa sababu kama ulivyosema Neema Kayugwa, ni msimu wa tatu mfululizo Simba jezi zao zinawahi kuvuja. Kwa nini? Kwa nini wenzao jezi zao hazivuji mpaka wanavyozitambulisha? Ina maana ni wasili, ina maana kile kitu wanakifanya wote wakiwa lengo lao ni moja, lakini Simba inaonekana kama kuna makando makando. Kwa hiyo Simba ndani ya uongozi wao wanabidi wajiangalie. Yep.
Sasa kwa hili ambalo limetokea kwa siku za hivi karibuni baada ya kuvuja kwa zile jezi, kuna watu hawakuipokea vizuri kabla hata ya kutambulishwa.
Sahihi.
Kipi kifanyike sasa ndani ya klabu ya Simba ili sasa hata msimu unaokuja kwa huyu ambaye anahusika na masuala mazima ya jezi, ili asiende kupata hii changamoto ambayo imejitokeza, kwa sababu watu wengi waliamini baada ya mkataba mpya na huyu mzabuni wao mpya ya wataenda kufanya kitu kikubwa, lakini pia hakutatokea changamoto kama hizi, lakini hatimaye imetokea.
Nje
Kipi kifanyike kwenye msimu unaokuja?
Yani kikubwa kwamba wanabidi Simba wao wenyewe wajiangalie na wamtoe mbaya. Sijui unaelewa. Haya mambo ya kuleana ni mwisho wa siku inakuja kutokea aibu kama hii hapa, kwa sababu hii kwa klabu kama Simba ni aibu. Kwa hiyo wao waangalie nani anahusika, then wakishampata wamtoe, kwa sababu kama tu jezi hizi zimevujishwa, ina maana kuna vitu vingi huyu anatoa kutoka Simba kupeleka upande wa pili.
Mwingine
Kwa hiyo ina maana wanachotakiwa wafanye viongozi wa Simba wamtafute mchawi ni nani, wakishampata wamtoe. Ya samaki mmoja akioza, japokuwa wanasema wote wameoza, lakini unabidi umtoe kwanza yule ili asiwaambukize na wale wengine, kwa sababu ukiangalia issue ya jezi kwa sasa hivi ukiangalia kwenye vilabu vingine vinaendesha yani vinajiendesha kupitia mauzo ya jezi.
wote wameoza. Na wale wengine.
Sasa kama mniambie jezi ilivyotoka, wewe unadhani ni mawinga wangapi ambao tayari washatoa zile kopi?
Sijui unanielewa. Kwa hiyo hii ni hasara kwa klabu na pia ni hasara kwa timu. Kwa sababu gani? Leo hii unaenda kutambulisha jezi unaiuza 45,000, wakati ile jezi kuna mtu tayari kashaipiga kopi winga anaiuza 20,000 au 10,000. Uone kama ni hasara. Kwa hiyo mimi naamini huyo huyo ambaye kaivujisha jezi, yeye mwenyewe atakuwa ana mambo yake binafsi nje ya klabu ya Simba.
Yeah.
Sijui unanielewa? Kwa sababu kufanya vile huenda akapata faida. Na hivi vilabu viwili vya kwetu hapa tusio wanafiki, ni Simba na Yanga. Simba anapoharibika Yanga anafly, Yanga anapoharibika Simba anafly. Kwa hiyo Simba ama uongozi wa Simba wamtafute mchawi ni nani, then wamtoe. Bora waende wao kama wao. Hata kama ni mkuu wamtoe tu.
Mushi, ukiangalia taarifa ya Simba kuvujisha kwa jezi kuna mambo mengi ambayo yameongelewa.
Ni sahihi.
Tumalizie kwa hii taarifa ambayo nimeiona, beki wa klabu ya Yanga hatimaye kashajiunga na Singida Black Stars Kibabage.
Naam.
Kwa sekunde chache na dakika ambazo zimesalia, ni ulikuwa ni muda sahihi wa Kibabage kwenda ndani ya Singida?
Naam. Ni muda sahihi sana Kibabage kwa sababu karudi ambapo alitoka, sijui unanielewa. Ukiangalia ujio wa Mohamed Hussein unaona kabisa Kibabage nafasi yake ni finyu ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kutafuta marisho sehemu nyingine, na uzuri Singida anapajua, Singida wanamjua. Na ukiangalia Singida ukimtoa Gadiel Michael hakuna fullback ambaye unaweza kusema yes.
Ana kiwango kizuri.
Ehe. Kwa hiyo Kibabage tumeona kwa nafasi ambayo alipata ndani ya klabu ya Yanga kaonyesha. Kwa hiyo kurudi Singida ni sahihi kwa sababu huwezi pata mbele namba mbele ya Mohamed Hussein Boka, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa Kibabage kurudi alikotoka.
Unaiona nafasi yake moja kwa moja ndani ya Singida Black Stars?
Nafasi yake naiona kwa maana ipi? Yeye bado ni kijana, bado tunamtegemea. Sio kama ni fullback mbaya, Kibabage ni fullback mzuri, sema tu ana mistake zake. Ni mzuri kwenye kukaba, sio mzuri kwenye kushambulia. Yep. Kwa hiyo ndani ya Singida anaweza akacheza.
Anaweza akacheza.
Yeah, Singida anacheza.
Lakini pia kitu ambacho mimi pia naamini anaenda kukutana na kocha ambaye alishamfundisha.
Yeah, Miguel Gamondi anamjua Kibabage. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ana nafasi nzuri na pia umri bado unambeba. Ya, sasa hivi soka la sasa hivi linahitaji vijana zaidi. Na kutaka Singida ni klabu kubwa, wapo kwenye michuano ya kimataifa unajua. Kwa hiyo kwa kuongezeka kwa Kibabage ana uzoefu, kacheza Yanga, tumeona nafasi ambazo alipata, anaweza kuwasaidia Singida na ni muda wake sahihi. Yeah. Kuliko kuendelea kubaki Yanga pale singeona nafasi yake.
Wait.
Yeah.
Nimalizie na swali la kizushi kwako.
Naam.
Mpaka sasa hivi umenunua jezi ya timu gani kwenye huu msimu?
Sasa hivi ni siri yangu.
Mushi hataki kutaja jezi ya timu ambayo amenunua kati ya hizi timu mbili.
Hizi hizi. Sasa ndo jezi gani?
Hatuna namna, tusubiri tarehe 16 ambapo Joachim Mushi atavaa jezi ya timu fulani ambayo yeye haitaja hapo. Hajaitaja ila wewe unadhani unaifahamu. Tunafika tamati ya kipindi cha Sport Recap upande wa kitaifa. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Joachim Mushi kapteni alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi zaidi. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa FGA TV.